I have special message for my two friends, which is Naby Keita and Mo Salah. Well, what I have to say, let's think. Well, unfortunately, I can't play against two teams in final, so I have to play with one. I don't know if it's going to be Egypt or Senegal. 1-0, which of you? I want to say good luck to all of you. Hopefully to see you soon. Ciao.
Ikiwa Januari 9, 2022, Afrika ikiwa imeketi katika kivuli cha Cameroon, huku akipulizwa na upepo mzuri wa AFCON, huku akisubiria zawadi ya kandanda safi kutoka kwa mataifa 24. Na sisi tungekuwepo moja kati ya taifa tazamwa, lakini ndo hivyo tena, hatukuweza kufuzu, kwani siku zote kisichoridhiki hakiliki kamwe, hata wahenga walishasema. Japokuwa subra ya vuta heli na kutokana na timu ya taifa ya Tanzania haijapata bahati ya kushiriki, lakini kama tupo kwenye michuano hiyo ya AFCON. Kwangu utamu wa ligi yetu na ubora wake kwa sasa ndio unatufanya tujione kama tunashiriki katika mashindano hayo, kutokana na wachezaji wanaokipiga katika ligi ya Tanzania bara kuwakilisha mataifa yao huko nchini Cameroon. Mtazamaji wa Kitenge TV, na kusogezea vitu ambavyo tunakwenda kuvishuhudia kutoka hapa Tanzania. Moya, kushuhudia mwamuzi kutoka hapa nchini Tanzania akiwa na beji ya FIFA Frank Komba akichaguliwa kuchezesha michuano hiyo kwa mara ya kwanza katika historia hiyo ya michuano mikubwa barani Afrika kutoka hapa nchini Tanzania. Kubwa zaidi ni kwa vilabu vinavyoshiriki ligi ya Tanzania bara ya NBC kutoa wachezaji wanaowakilisha nchi zao katika michuano hiyo ya AFCON. Mabingwa wa kihistoria Yanga Afrika wametoa mchezaji mmoja, mlinda mlango Didi Diarra Screen Protector, atakayesimama kwenye milingoti mitatu katika timu ya taifa ya Mali. Mashabiki wa Yanga kama na waona watakavyoishabikia timu ya Mali ili waweze kuona uwezo mkubwa wa Didi Diarra katika michuano hiyo ya AFCON. Na huko kwa wakamikate Azam FC wametoa wachezaji watatu ambao ni kiungo mshambulizi Never Tigere, Bruce Kangwa, Prince Mpumelelo Dube pamoja na kocha wa viungo Nyashasha Charandura. Wote hawa wanaitumikia timu ya taifa ya Zimbabwe. Ndio kusema mashabiki wa Azam FC wote AFCON wataitazama Zimbabwe kushuhudia hekaheka za Prince Mpumelelo Dube. Na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba, imetoa mchezaji mmoja Peter Banda atakayekipiga katika timu ya taifa ya Malawi. Wepesi uhodari wa Peter Banda utawafanya mashabiki wa Simba kuungana pamoja kuishabikia nini anakifanya mshambulizi huyo digidigi Peter Banda. Mtazamaji, kuanzia kuanzishwa kwa michuano ya AFCON mpaka sasa, nchi ya Tanzania imetoa wachezaji takribani watano kutoka katika vilabu mbalimbali hapa nchini. Kwa maana hiyo, ligi ya Tanzania inakuwa na kuvutia wachezaji wazuri wa kigeni. Je, wataweza kuzisaidia timu zao kutoa taji la AFCON? Tusubiri kuona mbivu na mbichi za michuano hiyo, huku tukishuhudia mwenyeji Cameroon akianza vema kupeperusha bendera ya nchi yao kwa ushindi wa magoli 2-1 katika mchezo wa ufunguzi. Geoffrey Moses Kalunduka, Kitenge TV.